Jambo mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu kwenye taarifa zetu za runinga ya Pendo. Ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka wa 2025. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa ameitaka idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kurahisisha uchunguzi kuhusu mauaji ya aliyekuwa mwakilishi wa wadi ya Kisa Mashariki Stephen Maloba aliyeuawa miaka miwili iliyopita. Mwanahabari wetu Michael Sifuna ana kina cha taarifa hiyo.
Na mimi nitafuatilizia serikali kuu.
Akizungumza wakati wa ibada ya kanisa la Mundaha katika kata ya Kisa Mashariki wilaya ya Khwisero, Gavana Barasa alielezea kughadhabishwa kwake na suala la kucheleweshwa kuleta wahalifu mbele za haki.
Bado tunadai ukweli, na mimi nitafuatilizia serikali kuu. Lazima familia na watu wa Kisa East wapate haki kwa kifo cha Mheshimiwa Stephen Maloba. Lazima tupate haki. Tunajua wale ambao walihusika, Bachenda Mkarmun wanajipiga kifua. Tunaambia serikali we want justice for Stephen Maloba's family. Umanye hakuna haja ya kudanganyana hapa. It is now 2 years. Tuliona kifo cha yule mbunge wa Kasipul. Walienda mbio sana. After 1 week walikuwa wameshika watu, people are being prosecuted. Lakini makhuwa ka Maloba, 2 years down the line, we have not seen justice. We want justice for Mheshimiwa Stephen Maloba. Hiyo ndio msimamo wangu hapa. Nokumanyire mbu abantu batemanga kufisa makhuwa kenako, lakini tunajua wale ambao walihusika. Tunataka sheria ichukue mkondo wake. Tumeelewana pale? Na hiyo ndio msimamo wangu esie nga acting MCA wa Kisa East, lazima tupate haki ya mheshimiwa.
Kando na hayo, Barasa alitangaza mpango wa kufufua mradi wa maji wa Misango Hills ambao ulianza mwaka 2015 ili kuboresha uunganisho wa maili ya mwisho katika kaunti hiyo. Kwa upande mwingine, kama mwenyekiti wa fedha katika baraza la magavana, Gavana Barasa alielezea wasiwasi juu ya upungufu wa mgao wa kaunti ya shilingi bilioni 40 chini ya bilioni 536 iliyopendekezwa, akionya kuwa upungufu huo utazuia utoaji wa huduma katika kaunti zote 47. Michael Sifuna, Pendo TV, Khwisero.
Na kwa upande mwingine ni kwamba ni afueni kwa wakazi wa Butsotso Kusini. Hii ni baada ya mwakilishi wa wadi hiyo Gildon Shioso kuwaletea huduma muhimu almaarufu huduma mashinani, ambayo inasaidia katika usajili wa vitambulisho na vyeti vya kuzaliwa, hivyo kuwasaidia kupunguza gharama ya usafiri hadi mjini Kakamega. Michael Sifuna amekita kambi sehemu hiyo na ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika uwanja wa kituo cha mafunzo cha Bukura, Shioso amesema kuwa amelazimika kufadhili shughuli hiyo kwani wakazi hao hawana hela za kuwafikisha mjini Kakamega tafuta stakabadhi hizo. Shioso vilevile alitoa hela kwa wale ambao walilemewa ili kufanikisha shughuli hiyo yake. Wakazi walishindwa kabisa kuficha furaha yao kwa kitendo hicho cha mwakilishi wadi huyo, wakiahidi kumpa nafasi hiyo tena wakati wa uchaguzi.
Mara mingi watu wangu, ukiangalia geographical position ya South Butsotso na the nearby Huduma Center Kakamega Town. So mara mingi watu wangu wamekuwa na shida ya kusafiri kutoka hapa kuenda Kakamega kutafuta huduma hizi za serikali. Lakini nashukuru sana kwa sababu wakati nilienda kuzungumza na maneja wa ile kituo, aliona muhimu tuelewane ili alete services mashinani, ndio wananchi wangu wa South Butsotso waweze kupata hizi services. Na nashukuru kwa sababu nimeona jinsi vile ambavyo mnaona wananchi ni wengi, especially Wale ambao wanachukua ID kwa mara ya kwanza, Gen Z wamejitokeza kwa wingi, kumefurika hapa. Hii inaonyesha kwamba kuna watu wengi sana ambao walikuwa wamekaa kule nyumbani na wana ID. Pia tumeona birth certificates applications ziko juu sana, kumaanisha pia kuna watu wengi kule nyumbani wanaishi bila hivi vyeti vya kuzaliwa, na mara kwa mara imekuwa ni kwamba mtoto akifika class 8 ndio mzazi anaanza kutafuta vyeti vya kuzaliwa, lakini nashukuru kwa sababu hapa imekuwa ni very easy hizi vyeti za kuzaliwa kupatikana. Watakuja pia wale ambao wataweza kuhudumiwa leo watahudumiwa siku ile ingine ambayo watakuja. Kwa hivyo naambia mtu atafute kidogo, anakuja na mimi namuongezea. Yule ambaye anatafuta 400 anakuja nampa 250. Mwenye ako na 500 namuongezea 150 ili tusaidiane. Hata pale card duplicate za ID kila mtu anajua kwamba ni shilingi 1000, lakini kwa wale ambao wamekuwa na 500 tumekuwa tukijikaza na wachazia 500 wanasaidiwa kupata ile duplicate IDs. Kando na ID pia tumeona pia watu wengi wanafanya filing ya returns filing, na hiyo tayari inaonyesha ile responsibility wananchi wangu wa South Butsotso wamechukua. Hawataki kujipata pabaya, wanafanya filing of returns. Kuna wale ambao wana apply good conduct, kuna wale ambao wana apply mambo ya SHA. Kwa hivyo hapa naona wananchi wamejitokeza kwa wingi.
Meneja wa kituo cha huduma Lydia Kimesunda anasema kuwa mpango huo utaendelea kwani huwa unafanyika baada ya miezi mitatu hivi. Ikumbukwe kuwa mpango wa Huduma Kenya ni mradi wa maono ya Kenya wa mwaka 2030 ambao unakusudia kupanua ufikiaji wa huduma za serikali nchini Kenya, iliyoanzishwa Novemba 7 mwaka 2013 na Rais Uhuru Kenyatta. Uanzishaji wake uliambatana na uzinduzi wa kituo cha kwanza cha huduma katika ofisi ya posta jijini Nairobi.
Kwa majina, mi naitwa Lydia Chemesunde, mi ndio manager wa kituo cha Huduma Center hapa Kakamega County. Kwa siku ya leo tumetembea eneo la Bukura. Tuko na kama Huduma Kenya tunakuanga na program inaitwa Huduma Mashinani. Huduma Mashinani is where we take services closer to wananchi. Ni program ambapo tunapelekea wananchi services ya serikali badala ya wananchi kukuja Huduma Center kutafuta services. Hii program ilitokea kwamba wananchi wanakuanga wanateseka sana kutembea mpaka Huduma Center Kakamega. Given that kaunti ya Kakamega ni kubwa sana, so Huduma Kenya ilianzisha hii program kuweza kusaidia wananchi ili kuweza kupata services ya serikali. Kwa siku ya leo nataka kushukuru Mheshimiwa wa Butsotso South kwa kuwa ametuwezesha tumepatana pamoja ili tuweze kuletea wananchi services kwa siku ya leo.
Idadi kubwa ya wazee kwa vijana kukosa vitambulisho na vyeti vya kuzaliwa hapo awali ilitokana na ukosefu wa nauli ya kuwafikisha mjini Kakamega, na hata baadhi yao kujitia hamnazo. Leo hii wakielezea furaha yao ya mwakilishi wadi wao kushirikiana na Huduma Kenya kuleta huduma hizo mashinani.
Kwa majina naitwa Jessica Eldadi, natoka Butsotso South, kata ndogo ambayo ni Mkaya. Kwa siku ya leo, wakazi wa Butsotso South tuko na furaha sana kwa kazi nzuri ambayo mheshimiwa wetu MCA Kildon Opati Shioso amefanya kwa vijana, kwa wazee, kwa wamama, kwa ajili ya BAT, kwa ajili ya KRA, kwa ajili ya ID.
Okay, kwa majina naitwa Dishon Shukuri Juma, mkazi wa Butsotso South. Niko na furaha sana kwa ajili ya maandalizi hii ambayo mheshimiwa wetu Kildon Shioso Opati ametuandalia hapa Bukura.
Majina naitwa Uma Cynthia, natoka Butsotso South Mkaya. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, tumefurahishwa kama wakazi wa Butsotso South. Tumetembelewa na wageni kutoka Huduma Center, wametuletea services zao hapa karibu, at least wameturahisishia transport ya kwenda huko.
Gen Z wamejaa hapo, wamejitokeza kwa wingi, wamekuja kuchukua ID. Tunajua 2027 mambo itakuwa rahisi, na sisi kama Gen Z tumeamua 2027 ni Shioso tano tena, tutamrudisha huko aendelee kutupambania hivi, akituletea huduma kama hizi karibu na nyumbani.
Michael Sifuna, Pendo TV, Bukura.
Na mwisho ni kwamba shule ya msingi ya watoto wanaoishi na ulemavu wa kiakili iliyoko eneo bunge la Webuye Mashariki katika kaunti ya Bungoma imepata afueni. Hii ni baada ya kupokea msaada wa godoro na blanketi kutoka kwa wafadhili wa Marekani na Ujerumani. Mwanahabari wetu Sara Nyaroto ana mengi zaidi.
Akizungumza baada ya kupokea msaada huo, mwalimu mkuu wa shule hiyo Festo Masinde anahoji kuwa vifaa hivyo vitawasaidia kuboresha mazingira katika bweni zao.
This is a school that handles children who are mentally challenged. We have several issues that needs to be addressed. One of them is the mattresses and blankets, whereby we have received a donation from diaspora, from Germany and America, that we have down on school, which will help our children when they are going to sleep, they'll sleep in a better place than before.
Hata hivyo, ameomba msaada zaidi kwa wahisani wengine ikiwemo chakula na mavazi ili kukimu maisha ya watoto hao.
The school also needs some attention on medical issues, whereby we need a clinic to be in school so that it can handle children who always fall sick every now and then. The school needs also some donation of uniforms. They only have one pair or two. We need more because these children are vulnerable. Their parents cannot be able to get more so that they can still support the school. On the side of even the food, we also need some support, whereby they always consume a lot of more food like maize, beans, which are not enough for them in the year. So that if we can get a donor who can give us some food, then it can be a better part on our side. We thank you and we honor you, our donors. God bless you, and then give you more life so that you can still support our school. Thank you.
Kwa upande mwingine, amewarai wazazi walio na watoto wenye changamoto kama hizo kuwatokeza na kuwapeleka kwa shule sawia na hiyo.
Urge to the parents who hide these children that they have a place where they can be helped to get their skills that can help them to be self-reliant in their activities. We always do some activities like basketry, weaving, tailoring, which can enable these children to get some knowledge, and at the end of it, they can be earning something for their own life. So I urge the parents who are hiding these children to bring them out and bring them to these special schools where they can get support in materials of knowledge, skills, and other social life that they can also attend to.
Kutembelea, tumetuletea zawadi ya shule. Ni hayo tu.
Nikiripotia runinga ya Pendo, langu jina ni Sara Nyaroso.
Na kufikia hapo ndipo natia kikomo kwa taarifa zetu za runinga ya Pendo. Ungana nasi hapo kesho kwa taarifa zingine. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Usiku mwanana.